Ukienda kuangalia namna ambavyo Pacome anaacha jasho uwanjani, huwezi kumkompea na Chama. Achana na stats, achana na hizo takwimu, sio assist mbili ngapi Pacome kashafunga, hata Champions League kafunga goli za kutosha. Yaani achana na takwimu na nini, tuzungumzie football. Jose Mourinho alishasema watu ambao hawajui mpira ndio wanauanalyze kwa takwimu. Tunaojua boli tunaangalia mpira. So for me Pacome is far better. Yuko mbali kabisa kumfananisha na Chama kwa sasa. Ligi yetu haijawahi kupata beki wa kulia kama Kouassi Yao Attohoula. Kabisa. Haijawahi kupata beki kama Kouassi Yao kwa sababu ni beki ambaye ana sifa nyingi sana za ziada ambazo kwa wachezaji wengine hawana. Work rate yake huyu jamaa, kwa maana ya namna ambavyo ana acha jasho lake anapokuwa uwanjani, hakuna kama yeye kwenye ligi yetu. Simba hawana timu mbaya sana kihivo. Yanga wame raise zaidi standard yao. So kinachowaumiza mashabiki wengi, wapenzi wengi wa Simba na kinaumiza vichwa viongozi wa Simba ni run ya Yanga. Yanga wamekuwa na mwendelezo mzuri, wame raise standard yao iko juu. Kwa hiyo hiyo kidogo ina wa stress. So for me, wacheze Chamazi, wacheze Uhuru, waende Zambia, waende Kenya, I think Young Africans wanaenda kuchukua ubingwa.
Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Stori kubwa ni kuhusiana na soka ambapo klabu ya soka Young Africans juzi waliibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Namungo katika uwanja wa Majaliwa kule Ruangwa mkoani Lindi. Lakini pia mnyama naye akajibu mapigo ambapo hapo jana ameibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Coastal Union katika dimba la CCM Mkwakwani. Nipo na mtangazaji wa kipindi cha Bao la Asubuhi kutokea Bongo FM, OSCAR NICKSON Nkembwe. Bwana Oscar, mambo vipi?
Shwari, vipi ndugu yangu?
Kwema?
Kama kawa?
Nafurahi sana kukutana na wewe na kuzungumza na wewe maeneo haya. Kwanza unajisikiaje?
Najisikia fresh. Karibuni sana Bwigane TV. Mimi Bwigane TV ni nyumbani kwa sababu Enoch Bwigane ni legend, ni kaka, ni mlezi, ni mwalimu. So najisikia fahari, najisikia fresh.
Na si kwa niaba ya Bwigane TV tunasema kwamba pia tunafurahi kuzungumza na wewe. Bwana Oscar, tuanzie hapa. Tunafahamu mchaka mchaka wa ligi kuu ya NBC unaendelea. Young Africans waliibuka na ushindi dhidi ya Namungo na kujikita kileleni, lakini Simba nao wameibuka na ushindi baada ya kupoteza dhidi ya Tanzania Prisons, wameibuka na ushindi dhidi ya Coastal Union. Tuzungumzie mbio za ubingwa wa NBC Premier League, unazionaje?
Nafikiri mbio sio rahisi, lakini mpaka sasa nadhani tayari mafuta na maji vimeanza kujitenga. Kwa sababu Young Africa anaonekana na ukaribia ubingwa, anakaribia kutetea ubingwa wake kutokana na namna ambavyo amekuwa ana sifa zile za bingwa. Anapata alama kwenye mechi ambazo unaweza kuhisi kwamba ana dalili ya kupoteza, ikiwemo kwenye mechi dhidi ya Namungo ya mzunguko wa kwanza, lakini vile vile na mechi nyingine nyingi ngumu ambazo amekutana nazo, na mwisho wa siku amepata alama tatu, achilia mbali mechi moja ambayo alipoteza dhidi ya Ihefu. Kingine ambacho kinaashiria kwamba wao wanaenda kutetea ubingwa ni namna ambavyo wamekuwa na mwendelezo hata pale ambapo wanakuwa wanawakosa wachezaji wengi nyota, kama mechi ya jana, mechi ya juzi wamewakosa wachezaji watano wa kikosi cha kwanza na timu imeenda kushinda kwa idadi kubwa ya mabao. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya viashiria ambavyo vinakufanya uone taswira ya namna ambavyo wao wanaukaribia ubingwa, kwa sababu wamekuwa na huo mwendelezo, lakini pia wanapata alama dhidi ya timu ambazo wanaonekana kuwania nazo ubingwa. Simba wameshampiga raundi ya kwanza goli za kutosha, Azam wameshampiga, wameshampiga Singida ambao walikuwa wanaonekana kama vile wanatoa ushindani. So lakini vile vile wameshinda kwenye dhidi ya timu ambazo mnyama Simba ameonekana kutetereka nazo. Kwa mfano Tanzania Prisons wao wameshinda mechi dhidi ya Azam ambao Simba walipata sare pale Kirumba Mwanza, wao wameshinda. So kama unamfunga mtu unayewania naye ubingwa na unawafunga wale ambao wanamsumbua na mechi nyingine unapata matokeo, maana yake uko kwenye position nzuri ya kutetea ubingwa. So kwangu nafikiri kwa season hii mpaka hapa tulipo, mbio za ubingwa inaonekana Yanga kama vile yuko kwenye mbio za peke yake hivi kwa msimu huu. Yeah.
Pamoja na hivyo, tumeona ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Clatous Chama akitoa assist 2 jana dhidi ya Coastal Union, mechi ambayo uwanja huo ambao Yanga pia waliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union katika mechi ambayo ilikuwa ngumu sana. Lakini Yanga watamkosa Khalid Aucho katika mechi kadhaa kutokana na injury ile pamoja na upasuaji ambao wamefanyiwa. Unadhani hii inaweza kuathiri Yanga kwa kiasi gani kuelekea mbio hizi za ubingwa?
Ni ukweli usiopingika kwamba kukosekana kwa Khalid Aucho kwa Yanga ni pigo. Ni pigo kwa sababu Khalid Aucho ndio moyo, ndio engine ya Yanga. Khalid Aucho ndio mchezaji ambaye anaamua Yanga icheze vipi. Khalid Aucho anapokuwepo kwenye squad, naweza kusema ndio anaamua nani na nani pia wacheze ama wakabidhiwe roles zipi, kwa sababu yeye ndio ana dictate ile game nzima. Yanga wachezaji wanapokuwa hawana mpira, Yanga wacheze vipi wakiwa na mpira, Yanga waiweke game wapi wapi ambapo waiamulie game, pembeni ama katikati ya uwanja, anayeamua ni Khalid Aucho. So kukosekana kwa Khalid Aucho kwa Yanga ni pigo kubwa sana, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye ni kiongozi na namna yake ya uchezaji pia amekuwa anaharibu mazingira mengi sana ambayo yanakuwa yanatengeneza uhatarishi kwa upande wa Yanga. Yaani kama watu wanajenga shambulizi la kujibu ama kuna mpango unatengenezwa, mara nyingi sana yeye amekuwa ni mchezaji ambaye ni mharibifu, lakini pia anakupa faida nyingine ya kuanza kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma. Ana jicho la pasi ya kwenda mbali, ana jicho la pasi ya kujua apige wapi ambapo inaweza ikazaliwa pasi ya kuzalisha bao. So ni pigo kubwa sana ambalo Yanga wamelipata, licha ya kuwa wana wachezaji wengine ambao wanaweza kutoa sio 100% kama kile ambacho Aucho anakitoa, lakini still kwa kile ambacho wanakitoa ukiwafananisha na viungo wengine wa timu nyingine za ligi kuu, unaweza kukuta ni robo tatu zaidi ya wao kwa kile ambacho wanakifanya. Kwa mfano Sure Boy alianza kwenye mechi dhidi ya Namungo, inawezekana akawa anakosa match fitness, lakini akiipata ni top midfield. Zawadi Mauya ambaye pia amekuwa anakutana na changamoto kwa siku za hapa na pale, lakini naye vile vile anapopata nafasi ni top midfield ambaye anaweza kufanya vizuri kwenye ligi yetu, Jonas Mkude. So unaona Yanga wamesheni midfield, na pengine kukosekana kwa Aucho kunaweza kukatufanya tushuhudie system ya tofauti kwenye uchezaji. Tumewashuhudia Yanga wakicheza kwenye 4-2-3-1. Kuna muda Khalid anakaa kama sitting midfield peke yake, kina muda anakuwa anacheza juu yake na Maxim pia. So inawezekana tukashuhudia Gamondi akatupa system nyingine, kwa mfano 4-2-3-1 ama 4-1-4-1 kutokana na kukosekana kwa Khalid Aucho, ama tukapata 4-2-3-1 ya namna ya tofauti. So nafikiri kukosekana kwa Khalid Aucho kutatufanya tuione Yanga ambayo itakuja na sura tofauti, na hilo linaweza kuwasumbua wapinzani, kwa sababu siku zote hizo maana yake wana analyze na kujaribu kutafuta namna ambavyo wanaweza kuidhibiti Yanga ambayo inacheza kwenye 4-2-3-1. So nataraji kumshuhudia Gamondi ambaye atabadilika.
Sawa, moja kati ya vitu ambavyo msemaji wa klabu ya Young Africans kwa maana ya Ally Kamwe alisema kwamba mpaka sasa sio wachambuzi, sio makocha wa timu pinzani wala mashabiki hawafahamu Gamondi anatumia mfumo gani. Kwa upande wako, unadhani hii inampa faida kiasi gani Gamondi kuweza kushinda mechi zake hizi?
Ni kweli Ally Kamwe alisema kwenye kipindi chetu cha Bao la Asubuhi Bongo FM, wakati alikuwa anafanya mazungumzo na kina Irene Kilango, kina Francis, kina Chisana na wengine. Sidhani, nadhani ni lugha ambayo Ally Kamwe aliitumia kuficha kitu, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Tunaona Yanga wanacheza 4-2-3-1. Kingine itakuwa ni roles tu, namna ambavyo mwalimu anakabidhi majukumu kwa wachezaji. Inawezekana watu wakawa wanapata wakati mgumu kukabiliana nao, lakini hata Gamondi mwenyewe huwa anasema kwamba anacheza 4-2-3-1 na ndo mfumo ambao anauhusudu. So majukumu inawezekana watu wengi wakawa wanashindwa kuelewa nani anakabidhiwa jukumu gani direct, lakini kwa kile ambacho kinaonekana nadhani ni lugha tu ambayo Ally Kamwe aliitumia kuwafanya watu wa feel uncomfortable, waanze kuumiza kichwa nini kinafanyika, na pengine kupunguza pressure kwamba wapinzani wasije wakafanikiwa kupata labda dawa ya kudhibiti kile ambacho Gamondi anakifanya. So nafikiri ilikuwa ni lugha fulani hivi ya kificho ambayo haitaki kuainisha, na yeye hakutaka kuainisha kwamba aseme wanacheza 4-3-1 ili wanachokifikiri watu waje kugonga muhuri kwamba ama kucholea mstari kwamba wako sawa. Kwa hiyo anawapa kama pressure. Nadhani ni lugha tu ambayo aliitumia Kamwe.
Sawa. Kouassi Attohoula Yao, asisti 7, goli 1, michezo 17. Unamtazama kama ni fullback wa aina gani kwenye ligi yetu?
Ligi yetu haijawahi kupata beki wa kulia kama Kouassi Yao Attohoula. Kabisa. Haijawahi kupata beki kama Kouassi Yao kwa sababu ni beki ambaye ana sifa nyingi sana za ziada ambazo kwa wachezaji wengine hawana. Work rate yake huyu jamaa, kwa maana ya namna ambavyo ana acha jasho lake anapokuwa uwanjani, hakuna kama yeye kwenye ligi yetu. Ukija kwenye namna ambavyo anatimiza majukumu kwenye kusaidia timu kushambulia, role yake mama ya kujilinda, it's amazing. Hakuna kama yeye kwenye ligi yetu. Yaani hauhitaji kumfananisha wala kuumiza kichwa. Assist hizo ambazo nazitaja, mchango wake ambao amekuwa nao kwenye magoli na kusaidia timu kwenye kuzuia haviji kwa bahati mbaya. Fitness level yake jamaa iko juu. Lakini pia ni mchezaji ambaye ana discipline kubwa, ana uelewa mkubwa sana wa kimbinu, ana nidhamu kubwa sana ya mchezo. So nafikiri ni miongoni mwa injini za Gamondi ambazo watu hawazitaji. Kwa beki wa sijui ni lini mara ya mwisho Yanga Afrika beki wa kulia alichangia idadi kubwa ya mabao kama ambavyo Kouassi Yao Attohoula anafanya. So kwangu mimi nadhani unapomtaja Kouassi Yao Attohoula, kabla hujataja mabeki wengine, inabidi upumzike hata siku mbili ndio uje wataje wengine kutokana na uwezo wake.
Kwa maana ukimtaja Kouassi Attohoula Yao inabidi upumzike tena baada ya siku mbili ndio unapata wengine ambao wanasogeleana naye uwezo.
Ndio uweze kuwataja, kwa sababu ukiwataja kwa pamoja unamkosea heshima.
Kouassi.
Attohoula Yao.
Sawa bwana, tuangazie pia kwa upande wa Simba Sports ambao wao tumeona taarifa ya kuzuiliwa ama kufungiwa uwanja wa Jamhuri kule mkoani Morogoro, uwanja ambao Simba waliuchagua kuutumia kama uwanja wao wa nyumbani baada ya uwanja wa Uhuru kufungiwa pia. Sasa Simba wanarudi pale Chamazi na imekuwa ni kilio cha mashabiki wengi akiwemo pia Kisugu, bila shaka unamfahamu, amekuwa akisema ni heri wakacheze soka lao nchini Zambia ama Malawi na sio pale uwanja wa Chamazi. Unadhani kauli kama hizi na sasa Simba wanarejea Chamazi, kutakuwa kuna athari kiasi gani kwenye mechi zao?
Hakuna athari yoyote. Simba watayarishe timu yao. Wakishakuwa na timu nzuri wanaweza kushinda popote. Yes, yani hakuna athari. Ni hoja dhaifu ambazo hazina mashiko na hazina tija. Simba alienda Morogoro sikafa kwa Prisons. Kwa hiyo na Morogoro kuna shida.
Ndio hapo sasa watasema
Walienda Chamazi, walienda CCM Kirumba Mwanza. Si game iliisha sare. Kwa CCM Kirumba kuna shida. Tayarisha timu yako upunguze sababu sababu. Yeah.
watayarishe timu yao wapunguze sababu. Kwa maana hiyo uwanja huo sasa wa Chamazi utakuwa unatumiwa na timu nyingi, kwa maana ya Yanga wako pale, Azam mwenyeji yuko pale, lakini pia Simba wako pale. Unadhani hii inatoa taswira gani hasa kwenye mbio za ubingwa pia?
Achilia mbali mbio za ubingwa, nadhani kutakuwa na ugumu kwenye kuschedule ratiba ya ligi, kwa sababu timu nyingi zinatumia uwanja mmoja. Kwa hiyo maana yake mechi zitakuwa zinapigwa saa 10 jioni pale, labda na usiku mwingi saa 3 huko. Uwanja utakuwa unatumika sana, lakini kutakuwa na ugumu kwenye kuschedule hiyo ratiba kwa sababu uwanja unaotumika ni mmoja. Kwa hiyo inawezekana sometimes though Simba na Yanga huwa hawachezi muda mmoja, labda pengine na Azam, so inawezekana isiwe na athari kubwa sana, lakini ingekuwa kama nchi za wenzetu, kwa mfano Premier League, inawezekana United, Arsenal, Chelsea, Liverpool wakapiga mechi muda mmoja na kila kitu kikawa kiko fresh, sio? Maoni yangu kabla sijagusia kwenye mbio za ubingwa, nadhani kama nilivyoisoma ile taarifa, miundombinu ya uwanja kila eneo iko vizuri kwa ajili ya ligi kuu kuchezwa. Ni mazingira tu ya watu wa TV rights kufanya production ndio sio rafiki. Nadhani kama umepanga nyumba sehemu ina shida kwenye kufuli, badala ya kuhangaika kwenda kupanga nyumba nyingine, unaweza ukarekebisha kufuli na ukaendelea kuishi pale yani. Swala la kujenga majukwaa kwa ajili ya production ya TV, sitaki kuamini kwamba yanahitaji mwaka mzima. Hawa watu wa TV rights kushirikiana na TFF na bodi ya ligi wamefunga taa kwenye baadhi ya viwanja Tanzania hapa, si ndio? Kuwepo kwa Simba pale Morogoro kuna chechemua hali ya uchumi ya Morogoro. Kwa hiyo wakifuatwa, serikali ya mkoa wa Morogoro wanaweza kuchangia, watu wa TV rights wanaweza kuchangia, TFF na bodi ya ligi wanaweza kuchangia, even Simba ama KMC pia ambaye alipeleka mechi yake pale, wanaweza kuchangia, wakatengeneza mazingira ya production ya TV yakawa rafiki, jambo ambalo haliwahitaji hata kutumia wiki, ni jambo la muda mfupi tu wakawa wamekamilisha, wamemaliza. So kwangu mimi nadhani Huo ni ushauri wangu, kama hilo linaweza likafanyika, Simba akaendelea kupiga mechi zake pale Morogoro. Lakini kurudi kwao Chamazi, for me sioni kama kunaenda kubadilisha kitu chochote. Zaidi zaidi naona Simba wamejikuta wana mechi nyingi za ugenini msimu huu nadhani kuliko timu nyingine yoyote, kwa sababu wachezaji wanakosa ile feeling ya home advantage, ya home ground advantage.
Unamaanisha nini?
Kwa sababu leo nyumbani Morogoro, kesho nyumbani Mwanza, kesho kutwa Mkapa, kesho kutwa Uhuru, kesho kutwa Chamazi, mara wanataka waende mpaka Zanzibar. Kwa hiyo yani kuna namna watu wanashindwa kujua kwamba, unajua kwa mfano kama umecheza mpira hata level ndogo tu, uwanja wako wa nyumbani unajua hata mpira ukidunda hapo unaangukia wapi. Uwanja wa nyumbani ambao unacheza kila siku. Sasa kama wewe unakosa hiyo kwa wachezaji, sio kwa home ground advantage kwa maana ya mashabiki. Simba na Yanga popote pale wanakuwa nyumbani kwenye eneo la mashabiki. Lakini kwenye pitch kaka, ukiwapeleka Prisons Jamhuri, umewapeleka dimba la nyumbani, ndo maisha yao. Sawa. Kwa Simba wanaimisi hiyo. Viongozi lazima wakae, wafikirie, waandae mkakati wa ni wapi wanacheza mechi zao. Hiyo itawasaidia. Lakini kwa wao kurudi pale, wa Simba hawana timu mbaya sana kiivo. Yanga wame raise zaidi standard yao. So kinachowaumiza mashabiki wengi, wapenzi wengi wa Simba na kinaumiza vichwa viongozi wa Simba ni run ya Yanga. Yanga wamekuwa na mwendelezo mzuri, wame raise standard yao iko juu. Kwa hiyo hiyo kidogo ina stress. So for me, wacheze Chamazi, wacheze Uhuru, waende Zambia, waende Kenya, I think Young Africans wanaenda kuchukua ubingwa.
Bwana huyo ni Oscar Nixon Kembo, mmoja kati ya watangazaji ambao wanafanya vizuri. Lakini pia Oscar pia ni mtangazaji wa mpira. Mechi ipi ambao unaikumbuka na unatamani ingejirudia uitangaze upya ambao umetangaza msimu huu?
Tangaza mechi nyingi, lakini big match kwangu kwa msimu huu ilikuwa ya Ngao ya Jamii, dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, fainali ya Ngao ya Jamii Tanga pale. Yes, mtangazaji yote mkubwa ana enjoy kufanya kazi za big moments. So dabi yangu ya kwanza nilitangaza pale. Kwa hiyo ni mechi ambayo natamani ijirudie mara kwa mara, kwa sababu mtangazaji mkubwa anayetaka kukua anataka kufanya vitu vikubwa. Yeah.
Na hiyo mechi ilisha kwa sare ya bila kufungana. Mechi gani nyingine ambao labda ulienjoy kusimulia magoli, aidha alikuwa ni magoli mengi ama alikuwa ni magoli makali yanafungwa?
Kwa msimu huu nafikiri mechi ya Yanga na wale jamaa walikuwa wanatoka Eritrea ama Djibouti nadhani. Walikuwa Asas, yes. Nakumbuka nilitangaza chuma kimoja cha Pacome, baba wa viungo wote Tanzania.
Aliwalaza kwamba
Pacome Zouzoua, baba wa viungo wote Tanzania, hatari sana ile. Nilitangaza chuma chake, lakini pia nilitangaza chuma cha nafikiri ukiachilia mbali Aziz Ki, nimetangaza magoli mengi mazuri. Upande wa Simba nafikiri walikuwa wanacheza mechi yao ya ligi, nadhani ilikuwa ni Chamazi. Walitangaza goli la nani? Jean Baleke.
Jean Baleke
Jean Baleke. Kutangaza vyuma vya batika, kutangaza vyuma vingi sana vya Baleke. Even hat-trick yake Morogoro dhidi ya alifunga goli mbili ama hat-trick last season nadhani Morogoro. Yeah, ni goli tatu ilikuwa. Yeah, nilitangaza hat-trick yake pale. Yes. So amazing. Unajua unapotangaza mechi nyingine pia ambayo nilitangaza goli nzuri hapa karibuni ni mechi ya Geita na Mashujaa. Zilipigwa kamba za kikatili. Ile mechi bwana, uzuri wake haikuonekana popote, haikurushwa popote, ngoma ilikuwa live redioni, pila sikioni, redio mkononi. Kwa hiyo ilikuwa ni balaa sana. Kama ile mechi alitangaza Mohamed Mshamu Kulindi huko ya Namungo.
Namungo.
Yes, kwa hiyo vitu vya namna ile bwana.
Umezungumzia kuhusiana na Pacome Zouzoua, eh?
Bwana nichimba.
Nataka hapo manake kulikuwa kuna mjadala hapa. Jana tumeona Chama akitoa assist mbili dhidi ya Coastal Union, lakini hapa kulikuwa kuna mjadala kati ya Chama na Pacome. Huo mjadala hauishi. Watu wanasema huenda ukawa ni mjadala mrefu kama ule wa Messi na Ronaldo, nani zaidi? Chama, Pacome.
Chama Clatous ni mchezaji wa daraja la juu sana. Ameshafanya makubwa sana Kwenye ligi yetu. Lakini kwa sasa ubora wake sio kama ule aliokuwa nao zamani. Umri wake umeongezeka, kasi yake imepungua, energy yake imeshuka, na wamekuja wachezaji ambao wana ubora mkubwa zaidi. Kwa sasa current wise, tunapozungumzia ubora kwa wakati uliopo, Pacome Zouzoua ana uwezo mkubwa kuliko Chama. Kwenye maeneo gani? Kwenye soka la kisasa hatukuhitaji wewe kwenye kutengeneza nafasi peke yake. Hatukuhitaji wewe kwenye kufunga peke yake. Tunahitaji energy yako kwenye kusaidia timu inapojilinda. Tunahitaji energy yako, individual brilliance kwenye kurun walau hata kilomita kadhaa uwanjani. Kwa sasa utamuonea Chama. Hata Chama mwenyewe ukikaa ukimuuliza anaweza kuambia kwamba currently Pacome ana uwezo wa juu kuliko yeye. Though watu wa klasi ya Chama sio mtu ambaye unatakiwa kumchukulia poa hata siku moja, kwa sababu klasi yake iko pale. Kwenye siku ambayo ataamka vizuri, anaweza kufanya vizuri kwa nafasi yake. Na ndio maana huyo Chama ambaye ameshuka ubora, Simba bado pale ni tegemeo na inaendelea inamhitaji leo, kesho na kesho kutwa, pengine hata akimaliza mpira arudi kama kocha kwa yale ambayo ameyafanya pale. Lakini kwa sasa Pacome ni baba wa viungo wote Tanzania.
Bwana huyo ni Oscar Nixon. Mimi nimeishiwa maswali. Labda wewe kama una swali unataka kuniuliza ama kuna kitu kingine cha ziada unataka kuongezea.
Mimi nataka kuuliza Kamarada Enoch Bwigane, Kamarada legend, gwiji, anarudi lini kutangaza soka?
Hicho kipande nitamkatia, nitamtumia majibu atayapa.
Mimi nimemiss kumsikia akitangaza, kwa sababu miongoni mwa Enoch ni role model kwangu, miongoni mwa watangazaji wa soka ambao nilikuwa nawafuatilia miaka ya nyuma kabla ya kizazi cha watangazaji wa televisheni ambao wamekuja miaka labda 10 iliyopita, kuanzia miaka 2013 hapo 12.
Umemiss kumsikia.
Yes, akina Baraka Mpenja ukiwaacha, au kina Pasco Kabombe mwalimu wangu ukiwaacha, kina Alwatan Ngoda, ukiwaacha hao vijana wale magwiji wenyewe, mimi watangazaji ambao nilikuwa na wahusudu, watangazaji wawili, Enoch Bwigane na Jesse John. They are my role model kwenye radio commentary. They are my role model.
Kwa namna moja unaweza kusema kwamba wao wamechangia kwa kiasi kikubwa wewe kujifunza na kusomea hichi ambacho unakifanya kwa sasa.
Yes, ni sahihi kabisa. Yaani kwa wamechangia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu nilikuwa na wasikiliza toka nikiwa mdogo na wafuatilia. Kwa soka la ndani mimi watangazaji, mimi sio, umri wangu sio wa zamani sana. Kuna mtu anaweza akashangaa kwamba kuna majina angetarajia niyataje. So mimi Enoch Bwigane, Jesse John ni watangazaji ambao nimewasikiliza sana. Na upande wa matangazo ya ligi za nje, Charles Hillary na Salim Kikeke ni wanasikiliza kwenye ulimwengu wa soka BBC. So na wao walinipush pia mimi kupenda utangazaji. Lakini baadaye wamekuja kina MVP Oscar Urasa ambaye mimi namuita ni mwana mapinduzi, kwa sababu zamani pale TBC ilikuwa kusikia sauti ya tofauti kwenye jambo zito. Unajua TBC matangazo ya mpira mzee ni kitu ambacho yani thamani yake asikwambie mtu. Labda ukitoa obi ya viongozi wakubwa wa serikali ya matangazo ya live, matangazo ya mpira ndo yanafuata. Maana yanaweza yakavuruga utaratibu wa kawaida wa vipindi, kwamba vipindi vinasimama tunapisha matangazo ya mpira TBC Taifa pale. Sawa. So matangazo kwa Oscar Urasa mimi namuita hivyo, ni mwana mapinduzi ambaye alipenya na kuingia katikati ya magwiji na akawa anapiga mechi. Yani sisi vijana wakati huo tunasoma, ukikaa unamsikia Oscar Urasa unaona yes, tunamsikiliza mwenzetu. So for me Oscar Urasa ni mtu ambaye namheshimu sana kwa sababu amechangia kwa kiwango kikubwa hapa ambapo nimefika. Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu, amenisaidia sana, amenishika mkono, amenipush, so I respect my brother. Yeah.
Bwana, Oscar, mimi nikushukuru sana, lakini pia nitakutafuta kwa wakati mwingine kwa sababu naamini una madini mengi sana. Ligi bado inaendelea, soka lipo, naamini nitapata mengi zaidi.
Yeah, tutaonana tu mara nyingi. Ukipita pale Bongo FM bao la asubuhi, kuna kilainishi au sio bwana, mengine mengi pale, alafu kuna tuko vizuri Hatrick Jumamosi na Jumapili, tuna sports venue jioni. Karibuni sana bwana Bwigane TV, Bongo FM, ninyi ni nyumbani.
Shukrani sana.
Asante.